Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, tunaendelea na somo letu la masala ya ndoa, na leo tupo ukurasa nambari 12 wa kitabu chetu, tukiingia katika kuwasoma mashahidi wawili katika ndoa. Anasema Sheikh, ashahidani fi nikahi, mashahidi wawili katika ndoa. Yushtaratu fi kulli wahidin minhuma, kuna shurutishwa, yushtaratu, kuna shurutishwa, fi kulli wahidin minhuma, kwa kila mmoja kati ya hao mashahidi wawili, albulughu, kuna shurutishwa sharti la kubaleghe, wal aqlu, na akili, walhurriyatu, na uungwana, waladalatu, na uadilifu, walmuruatu, na murua. Murua kwa maana utu, kwa maana ya utu. Wa kaunuhu samian, na kuwa kila mmoja kati ya hao mashahidi wawili samian, ni mwenye kusikia. Tamam. Wa kaunuhu, na kuwa kila mmoja kati ya hao mashahidi wawili samian, ni mwenye kusikia, basiran, ni mwenye kuona, natiqan, ni mwenye kuweza kuzungumza au kuongea, fahiman, kuwa ni mwenye kuweza kufahamu lughatal aqidaini, lugha za hawa wawili wenye kufungiana mkataba wa ndoa, kwa maana lugha ya walii na yule anayemuozesha. Tamam. Kwa fahiman, na awe ni mwenye kufahamu lughatal aqidaini, lugha za hawa watu wawili wenye kufunga mkataba wa ndoa, kwa maana lugha ya walii na anayemuozesha. Allati, lugha ambayo wakaa utafungwa, wakaa utafungwa, biha, kupitia lugha hiyo, aqdu nikahi, mkataba wa ndoa. Wa kaunuhu mutayaqidhan, na awe ni mwenye muamko, awe ni mwenye muamko, ay ghairu mughaffalin, asiwe ni mtu aliyeghafilika. Tamam. Kwa hiyo hayo ndiyo masharti ya mwanzo ya mashahidi. Tamam. Yanaendelea, lakini tupate uchambuzi kidogo baada ya kufikia hapo. Haya ndiyo masharti ya nini? Ya mwanzo ya mashahidi wawili katika ndoa. Kila mmoja anatakiwa awe na nini? Na sifa hizi. Kwanza awe ni baligh, awe ni mwenye akili. Baligh anafahamika, mwenye akili pia anafahamika, na awe pia ni muungwana. Muungwana anafahamika kwa maana mtu ambaye si mtumwa. Tamam. Lakini pia awe muadilifu. Sifa ya uadilifu kwa shahidi imewekwa ni kama sharti, lakini kuna baadhi ya ulama hawakuiweka kama ni sharti. Tamam. Na muadilifu tulimtaja huko nyuma katika somo ambalo limetangulia, tukasema huwa man lam yartakibil kabirata, ni yule ambaye hakuwahi kufanya dhambi kubwa, walam yusirra ala saghirati, na hakuwa ni mwenye kung'ang'ana kufanya dhambi ndogo. Wa ghalabati ta'atuhu maasihi, na taa yake ikayazidi maasi yake. Tamam, huyo ndiye nani? Ndiye adlun, kama Allah alivyowasifia ndani ya Qur'ani, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa na matendo mengi machafu, illa allamam, isipokuwa yale madhambi madogo madogo hupitikiwa wakayafanya. Tamam, hao ndio waadilifu. Kwa hiyo wali ambaye lam yartakibil kabira, hakuwahi, so wali shahidi, shahidi ambaye lam yartakibil kabira, Hakuwahi kufanya dhambi kubwa. Walam yusirra ala saghira, na hakuwahi kung'ang'ana katika dhambi ndogo. Wa ghalabati ta'atuhu maasi, na taa yake ikayazidi yale maasi yake, huyo ndiye mwadilifu. Tamam. Alkabira, dhambi kubwa ni ipi? Hiyo dhambi inayoitwa kuwa alkabira, dhambi kubwa ni ipi? Ulama wametofautiana katika kuiarifisha, kwa maana katika kuitambulisha dhambi kubwa. Kuna kauli nyingi, lakini tuangalie baadhi ya kauli zao. Anasema al-Imam Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari rahimahullahu ta'ala wa tilmidhuhu, na mwanafunzi wake Shihabuddin Ar-Ramliyu rahimahullahu ta'ala, wanasema mabwana wakubwa hawa, al-kabira, dhambi kubwa, hiya ma fiha wa'idun shadidun fil Qur'ani au sunnati. Wanasema al-kabira, dhambi kubwa, hiya ma, ni ile dhambi ambayo, fiha, katika dhambi hiyo, wa'idun shadidun, yametolewa maonyo makali ya adhabu, yametolewa maonyo makali ya adhabu, fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani, au sunnati, au ndani ya hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo al-kabira kwa upande wa Sheikhul Islam al-Imam Abu Zakaria al-Ansari na mwanafunzi wake Sheikhul Islam al-Imam Shihabuddin Ar-Ramli. Tamam. Kukasemwa na wanachuoni wengine kwamba al-kabiratu hiya ma fiha haddun fi dunya wa uqubatun shadidatun fil akhirah. Wakasema wanawazuoni wengine al-kabiratu, dhambi kubwa, hiya ma, ni ile dhambi ambayo, fiha, katika kuifanya dhambi hiyo, haddun fi dunya, kuna haddi maalumu iliyowekwa hapa duniani, kwa maana kuna adhabu maalumu mtu lazima aadhibiwe hapa duniani. Wa uqubatun shadidatun fil akhirah, lakini pia kuna adhabu kali iliyoandaliwa akhira. Hiyo ndiyo nini? Alkabiratu, kwa mujibu wa kauli nyingine ya wanawazuoni. Na kauli nyingine ya tatu ambayo ni kauli ya al-Imam Abu Ishaqa al-Isfirayini wal-Imam na Imam Taqiyuddin As-Subki, wao wanasema kullu ma'siyatin lillahi fahiya kabiratu, kullu ma'siyatin lillahi fahiya kabiratu. Al-Imam Abu Ishaqa Al-Isfirayini na Al-Imam Taqiyuddin As-Subki wao wanasema kullu ma'siyatin lillahi, kila maasiya ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, fahiya kabiratun, maasiya hayo ni makubwa. Sawa. Lakini kauli hii ya al-Imam Abu Ishaqa Al-Isfirayini na al-Imam Taqiyuddin As-Subki haihukumiwi kuwa ndiyo uhakika wake. Hapana, haihukumiwi kuwa ndiyo uhakika wake kwamba kila maasi anayoasiwa Allah ni makubwa. Hapana. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ameshayasifu maasi kuwa haya ni madogo na haya ni makubwa. Sawa sawa. Pamoja na kuwa yeye ndiye mwenye kuasiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ameshayasifu kwamba haya ndiyo makubwa na haya ndiyo madogo. Kwa hiyo maasi ya makubwa yapo na madogo yapo. Sawa. Lakini mabwana wakubwa hawa wawili wamesema hivi kwa sababu gani? Binadhari ila man yu'swa, kwa kumtazama yule ambaye anafanyiwa uasi huo. Tamam, lakini sio uhakika wake. Uhakika ni kwamba madhambi makubwa yapo na madhambi madogo yapo. Sawa. Na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala ndiye amesema hilo, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam. Hii allamam maana yake madhambi madogo madogo yale. Sawa sawa, madhambi madogo madogo. Tamam, hakadha. Kwa hiyo hizo ndio kauli tatu za ulama, lakini kauli ambayo kidogo ina mashiko ni ile kauli Ya al-Imam Abu Zakaria al-Ansari na mwanafunzi wake Shihabuddin Ar-Ramli. Lakini pia kauli ya pili pia nayo ina mashiko vile vile. Ipi? Hiya ma fiha haddun fi dunya wa uqubatun shadidatun fil akhirah. Tamam. Kwa hiyo tunaweza kuyaarifisha madhambi makubwa kwa kupitia taarifu hizo mbili, lakini ile taarifu ya al-Imam Abu Ishaq al-Isfirayini na al-Imam Taqiyuddin Subki ile tunawaachia wenyewe. Tamam. Wameisema wao katika nini? Katika hali ya kutilia mkazo. Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya shahidi ni awe muadilifu, awe muadilifu. Ikiwa ni fasik, tulisema kule nyuma, ikiwa ni fasik kisha akatubia, ikiwa yule mtu ambaye anataka kuwa shahidi katika ndoa alikuwa ni fasik kisha akatubia kwa lengo kwamba eti niwe shahidi katika ndoa, basi inabidi apewe mwaka mzima, kwa maana inabidi akae mwaka mzima katika ile hali ya kutofanya dhambi kubwa na kutong'ang'ana na dhambi ndogo, na toa yake izidi maasi yake mwaka mzima. Kisha baada ya hapo ndiyo ataveshwa vazi la uadilifu. Tofauti na wali. Wali akitubia hapo hapo ufasiki unamuondoka, sawa sawa, na anakuwa anasifika na sifa gani? Sifa ya adamul fisqi, sio sifa ya uadilifu, sifa ya adamul fisqi, kwamba hana ufasiki. Kwa sababu gani? Ameshatubia. Lakini shahidi kwa kuwa kumewekwa sharti la yeye kuwa ni mwadilifu, basi anapotubia ile sifa ya uadilifu hapewi hapo hapo, atakaa mwaka mzima katika hali ya kuyaacha yale aliyokuwa anayafanya mpaka akampelekea kuwa ni fasik. Kisha baada ya mwaka kupita ndio ataveshwa vazi la uadilifu. Tamam. Sasa tuangalie baadhi ya masala. Kwa shahidi amewekewa sharti la kuwa lazima awe ni mwadilifu. Je, ikitokea kuna shahidi, sawa, ikitokea kuna shahidi ambaye ni fasik na anaitakidi sasa kwamba mimi ni fasik, wannasu la ya'lamun, na hali ya kuwa watu hawatambui kwamba huyo shahidi ni fasik, wayataqiduna adalatahu, na wanamuitakidi kwamba huyu ni mwadilifu, hal yasihu lahu an yashhada, je, unasihi kwa shahidi kama huyo awe shahidi? Qala al-Imam Ar-Ramli, amesema al-Imam Shihabuddin Ar-Ramli, yasihu lahu an yashhada, kuna swihi kwa shahidi kama huyo awe shahidi. Kwa sababu gani? Kwa kuwa watu wanaitakidi kwamba yeye ni mwadilifu, lakini yeye mwenyewe anajijua kwamba yeye ni fasik katika nafsi yake, anajijua nini? Anajijua kwamba yeye ni fasik. Hilo ni jambo ambalo Allah amemsitiri nalo, ni jambo ambalo limebakia kati yake yeye na Allah. Tamam, ni jambo ambalo limebakia kati yake yeye na Allah, ni jambo la siri. Kwa hiyo yeye hatakiwi kukataa baada ya kuwa watu wamemuitakidi kwamba ni mwadilifu na wakamchagua kuwa ni shahidi. Hatakiwi kukataa. Kwa sababu gani? Akikataa atawadhihirishia wale kwamba mimi ni fasik, na hilo jambo katika Uislamu halitakiwi. Tamam. Kwa hiyo watu wanajua yeye ni mwadilifu, lakini yeye mwenyewe kuna mambo ya siri siri anayafanya, anayajua yeye na Mungu wake. Basi kuna swihi yeye kushuhudia, kwa maana kuna swihi yeye kuwa ni shahidi katika ndoa. Nayo ni kauli ya Imam Shihabuddin Ar-Ramli, mwanafunzi wa Sheikhul Islam Zakaria Al-Ansari. Tamam. Kwa hiyo katika hali kama hii itafaa kuwa ni shahidi, na ile sifa ya uadilifu ataipiga teke, kwa maana lile sharti la uadilifu atalipiga teke. Kwa sababu gani? Sharti lile kwa watu limethibiti, kwa maana watu wanamzingatia kwa yeye ni mwadilifu, lakini yeye katika nafsi yake si mwadilifu. Kwa hiyo hatakiwi kukataa. Kwa sababu gani? Akikataa atadhihirisha kwa watu kwamba yeye ni fasik, na hicho kitu hakitakiwi. Tamam, hakadha. Kwa hiyo mtu akijiona yeye ni fasik, Na watu wanamuitakidi kwamba ni mwadilifu wakamchagua katika ushahidi kwenye ndoa, basi akubali na aende kuwa ni shahidi, asirudi nyuma. Tamam, hakadha. Lakini pia kuna kauli nyingine ya ulama ambao wanasema sharti la uadilifu kwa shahidi pia halina ulazima, nayo ni kauli ya al-Imam Al-Ghazali na al-Imam Al-Adhra'i. Al-Imam Al-Ghazali na al-Imam Al-Adhra'i ni katika wanawazuoni wakubwa katika madhehebu yetu sisi, katika madhehebu yetu ya al-Imam Ash-Shafi'i. Sasa mabwana wakubwa hawa wanasema yasihu shahadatu al-fasiq, inasihi shahada, kwa maana unasihi ushuhuda, tasihu hakadha, tasihu shahadatu al-fasiq, tasihu shahadatu al-fasiq, unasihi ushahidi wa mtu ambaye ni fasik, min babi saddi dharai'i, katika mlango wa kuondosha mambo yasiende ndivyo sivyo, yasiende mlama na kuyazuia pengine pia yasiingie katika uharamu. Kisikia babu saddi dharai, kwa maana ni ile hali ya kuzuia mambo yasiende hovyo hovyo, lakini pia yasiende vibaya kiasi yakaingia mpaka katika uharamu. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanakubalika, kuna mambo mengine nini yanakubalika katika hali kama hiyo. Hivi mfano ndo mashahidi wote, yani wale ambao wanatakiwa wawe na mashahidi wote ndio mafasik, ndo ndoa hii iozeshwe bila fasik, yani ndo ndoa iozeshwe bila shahidi hata mmoja, haifai hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo ikitokea mfano wale ambao wanastahiki kuwa ni mashahidi, kwa maana Waislamu wamefikia balighe, ni waungwana, sawa sawa sawa, lakini tu ni mafasik na wanafahamika sasa kwa kuwa ni mafasik na wapo hao hao. Kwa hiyo ndoa ndio iozeshwe bila mashahidi? Wao watafanywa kama ni mashahidi min babi sadi dharai. Tamam, hakadha. Kwa hiyo al-Imam Al-Ghazali na al-Imam Al-Adhra'i wamejuzisha ushahidi wa mtu ambaye ni fasik. Sawa sawa. Lakini pia wakasema la yushtaratu al-adalatu mutlaqan, hakusharitishi uadala moja kwa moja. Kwa maana hakuna ulazima kwamba lazima shahidi awe ni mwadilifu. Kwa nini wakasema hivyo? Liannaha shahadatu ikhtiyariyatun, kwa sababu wa ushahidi wa ndoa ni ushahidi wa khiari, kwa maana mtu mwenyewe anaamua kwamba mimi nitakuwa ni shahidi, sio ushahidi wa lazima. Kwa maana yule mtu akiombwa kuwa ni shahidi, sio kwamba ndo amelazimishwa awe ni shahidi, ana khiari ya kusema ni sawa nitakuwa shahidi au nisiwe shahidi. Sasa katika hali kama hiyo, wewe mtu umemfuata, sawa, umemfuata kwa maana kuomba wewe shahidi katika ndoa, sawa, na ana khiari ya kusema ndio au hapana, utamwekeaje sharti la lazima kuwa awe ni mwadilifu? Utamwekeaje sharti la kuwa ni lazima awe ni mwadilifu wakati lile jambo lenyewe unalomkabidhi ana khiari ya kulikubali au kulikataa? Kwa hiyo akasema la yushtaratu al-adalatu mutlaqan, au shartishu uadilifu moja kwa moja, liannaha, kwa sababu wa ushahidi wa ndoa shahadatu ikhtiyariyat, ni ushahidi wa khiari, kwa maana yule ambaye anaombwa kuwa ni shahidi ana khiari ya kukubali au kukataa. Tamam, hakadha. Mafumu hapo. Lakini sharti la lazima ni lipi? Sharti la lazima ni kwamba lazima huyo shahidi sawa, awe si mtu ambaye anafahamika kusema uongo. Sawa sawa, mafumu hapo. Huyo shahidi lazima awe ni mtu ambaye asiyefahamika katika nini, kusema uongo. Ikiwa ni mtu ambaye ni muongo sana mpaka watu wakamfahamu kwamba huyu ni muongo, huyu mtu wa porojo tu muda wote saa yote, basi hafai kuwa shahidi hata kama ni fasik na hata kama ni mwadilifu. Tamam. Kwa hiyo sharti la uadilifu lipo katika masala ya ushahidi, lakini halijatiliwa nguvu. Kwa sababu gani? Ushahidi wa ndoa ni shahadatun ikhtiyariyatun, ni ushahidi wa khiyari. Tamam. Lakini katika uadilifu pale kilichotiliwa nguvu ni vipi? Kilichotiliwa nguvu ni kwamba mtu asifahamike kuwa ni mwenye kusema uongo. Tamam.
Sawa, asifahamike kuwa nini ni mtu wa porojo sana. Sawa. Kwa hiyo awe ni fasik. Ikiwa hakuna mwingine anayefaa kuwa shahidi atafanywa ni shahidi. Sawa. Lakini kama kuna mwingine haina haja kumng'ang'ania mtu ambaye ni fasik, atachukuliwa shahidi mwingine. Tamam, hilo ni bora zaidi. Sawa. Lakini pia akiwa ni mwadilifu asifahamike katika nini, kusema uongo. Tamam, hakadha. Lakini shekhe baada ya kutaja sifa ya ushahidi akataja sifa ya almurua, akasema walmuruatu. Tukasema murua maana yake ni utu. Sawa. Sasa taarifu yake ni ipi? Taarifu ya almurua, wanasema ulama, almuruatu hiya takhalluqu bi khuluqi al-amthali fi zamani wal makan. Almuruatu, murua ambao Kiswahili kwa lugha nyingine unaitwa utu, maana yake ni takhalluqu bi khuluqi al-amthal, ni mtu kujipamba na tabia au sifa za wale watu wanaolingana na yeye kiumri, kihadhi na kiheshima. Huo ndio murua. Tamam, ni mtu kujipamba sawa na sifa sawa za wale watu ambao analingana nao kiumri, sawa, kiheshima, kihadhi. Tamam, hakadha. Mfano wake mtu mzima, wewe umri umekwenda miaka 60, 50, kisha bado unavaa vipensi, unavaa masinglendi, unavaa manini, wewe hauna murua. Sawa, hauna murua. Mambo hayo mambo ya vijana bwana. Sawa sawa. Lakini wewe unabidi upige shati kubwa, unabidi uvae suruali ya pana ya kujiachia, sio unavaa viguo vya kubana bana kama vijana wale, majinzi manini, haifai hiyo. Sawa. Kwa hiyo inabidi pia shahidi awe na murua, ni mtu ambaye anajipamba na sifa sawa sawa za wale watu ambao analingana nao kiumri, kiheshima na kihadhi. Sawa. Lakini pia wewe shekhe, shekhe wewe unavaa modo, unanyoa viduku unapiga Air Max, Air Force, kisha Air Max na Air Force ni vile viatu vya fakhari vile vya wanavaa wale vijana masharobaro wale au matozi wale, kisha unapiga navyo raundi mzee, unatembea huku unatembea kule. Shekhe wewe utakuwa hauna murua. Tamam. Shekhe uvae kanzu, uvae kofia, sawa, uongee maneno mazuri, utangamane na watu vizuri, ujipambe na sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo utakuwa na murua. Tamam. Kwa hiyo jambo jingine katika masharti ya wali ni almurua, awe na utu, awe na murua, kwa maana ajipambe na sifa za wale anaolingana nao katika umri, heshima na hadhi. Tamam, hakadha. Sheikh akaendelea kusema wa an la yataayana lilwilaya, wa an la yataayana lilwilaya, na asiwe ni mwenye kuwajibika kuwa ni wali. Kwa maana shahidi anatakiwa ni mtu ambaye hawajibiki kwamba yeye ndio lazima awe wali katika ndoa hiyo. Sawa. Anayewajibika kuwa ni wali ni yupi? Ni yule mtu ambaye katika ile safu au ile risti au ule mpangilio wa mawali yuko yeye peke yake, kwa maana yeye ndiye anayetakiwa nini aozeshe, na yuko peke yake. Mtu kama huyo hafai kuwa shahidi, inabidi yeye abaki pale pale katika nini, katika nafasi yake ya uwalii. Sawa. Lakini ikiwa yupo na wenzake, tumesoma kule nyuma, si ndio? Kwamba ikiwa wako mawali ambao wamelingana kidaraja, mmoja anaweza kuozesha na wengine wakawa ni mashahidi, tumesoma, si ndio? Lakini ikiwa walii yeye ndo anawajibika kuwa yani, lakini ikiwa mtu tamam, Lakini ikiwa mtu yeye ndo anawajibika kuwa ni nani? Kuwa ni wali, kwa maana yuko peke yake katika kuozesha, yuko peke yake katika nini? Katika kuozesha, basi hatakiwi awe shahidi, inabidi abaki pale pale katika nini? Katika nafasi yake ya uwali. Kwa hiyo wa alla yataayana lilwilaya, asiwe ni mwenye kuwajibika kuwa ni wali. Tamam.
Falau ta'ayyana lilwilayati, lau kama atawajibika kuwa ni wali, kaan wakkala al-abu au al-akhu, sawa, kaan wakkala, kama kumwakilisha al-abu baba, au al-akhu au kaka, almunfaridu kaka ambaye ni mmoja, shakhsan akhara, kumwakilisha mtu mwingine, fil ijabi, katika kufungisha ndoa, katika nini? Kufungisha ndoa. Wa hadhara huwa, na akahudhuria yeye, ai alwali, huyo wali ambaye ni kaka ambaye yuko peke yake au baba ambaye yuko peke yake, liyakuna, ili awe, wa hadhara huwa, si ndio? Na akahudhuria huyo, ai akimaanisha alwali, wali ambaye ni baba ambaye yuko peke yake au kaka ambaye yuko peke yake, ma akharin, akahudhuria na mtu mwingine tofauti na yule mtu wa mwanzo, liyakuna, ili awe huyo wali na huyo mtu mwingine aliyekuja naye, shahidaini, wawe ni mashahidi wawili, lam yasiha, ndoa hapo haitoswihi. Wa in ijtamaa fihi shurutu shahada, na hata kama nini zitakusanyika kwa huyo wali, yatakusanyika. Wa in ijtamaa fihi, na hata kama yatakusanyika kwa huyo wali, shurutu shahada, masharti ya ushahidi, hapo haitoswihi. Tamam. Kwa hiyo wali au mtu anapokuwa anawajibika kuwa yeye ndiye awe wali, aruhusiwi kuwa ni shahidi. Sawa. Ndio Sheikh akatoa mfano ka an wakala al-abu, kama baba ambaye yuko peke yake amuwakilishe, au al-akhu al-munfaridu, au kaka ambaye yuko peke yake amuwakilishe shakhsan akhar, amuwakilishe mtu mwingine. Mathalan awe na ndugu yake au yani awe na rafiki yake. Tamam. Mathalan awe na rafiki yake anaitwa Ustadh Khamis, amwambie Ustadh Khamis, mimi ndiye wali, lakini nakuwakilisha wewe katika uwali. Ndio akasemaje? Shakhsan akhar fil ijab, amwakilishe mtu mwingine fil ijab, katika nini? Kufungisha ndoa. Ijab katika upande wa ndoa ni kufungisha ndoa, ni kule kusema uzawijuka, uzawijuka, zawajtuka, tamam, hakadha. Mafumu hapo? Ndio mfano awe na rafiki yake anaitwa Ustadh Khamis, amwambie Ustadh Khamis, mimi nakuwakilisha wewe, ndo uwe ni wali ufungishe ndoa. Kisha wahadhara huwa, kisha akahudhuria huyo wali ambaye ni baba, ambaye baba yuko ambaye ni baba, yani wali ambaye ni baba yuko, wali ambaye ni baba ambaye yuko peke yake, au wali ambaye ni kaka ambaye yuko peke yake, akahudhuria yeye ma akhari, na mtu mwingine ambaye sio Ustadh Khamis. Sawa? Sasa amehudhuria yeye na mtu mwingine, liyakuna shahidaini, ili wawe ni mashahidi. Kisha Ustadh Khamis ndo aozeshe ndoa, hapo lam yasiha, ndoa haitoswihi. Wa in ijtamaa fihi shurutu shahada, na hata kama nini yatakusanyika kwa yule wali ambaye ni baba masharti ya ushahidi, ndoa haitoswihi. Kwa sababu gani? Yeye inatakiwa abaki pale pale katika nafasi yake ya uwali, na mashahidi watatafutwa shekhe. Masharti ya shahidi si yametajwa hapa nyuma. Watu hawa mbona wako wengi tu katika jamii? Watu hawa wako wengi, lakini wali ikiwa uko peke yako kidaraja, uko peke yako hauna mwingine anayekufuatia katika uwali, basi inatakiwa ubaki pale pale katika nafasi yako. Tamam, hakadha. Kwa hiyo wa an la yataayana lilwilaya, falau taayana lilwilaya ka an wakkala al-abu au al-akhu al-munfaridu shakhsan akhara fi al-ijab wa hadara huwa ay al-waliyu ma akharin liyakuna shahidaini lam yasiha wa in ijtamaa fi shurutu ash-shahada. Tamam, hakadha. Kwa nini ikawa ndoa haiswihi? Kwa sababu huwa wa wakiluhu ka shakhsin wahidin, huyo wali ambaye amemwakilisha mtu mwingine katika kuozesha kisheria, ka shakhsin wahidin, wanahukumiwa hawa wawili ni kama mtu mmoja kisheria, wanahukumiwa kama mtu huyu mmoja. Sasa inawezekana vipi mtu mmoja hapo hapo yeye ndo shahidi na hapo hapo yeye ndo anaozesha? Sawa? Yani kisheria yule baba ambaye yuko peke yake au yule kaka ambaye yuko peke yake, Anapomwakilisha mtu akamwambia wewe njoo uozeshe, mimi nitakuwa shahidi na mtu mwingine, kisheria huyu kaka au huyu baba au wali huyo, sawa sawa, wali huyo, kwa sababu sio lazima awe ni baba au kaka, hapo umetolea mfano tu, tamam. Wali huyo ambaye anamwakilisha mtu mwingine kuozesha, kisha yeye na mtu mwingine wawe ni mashahidi, huyu wali na huyu mtu aliyemwakilisha kuozesha kisheria wanahesabika ni kama mtu mmoja, sawa. Ndio maana ndoa nini? Ndio maana ndoa inakuwa haiswihi, sawa. Inabidi yeye abakie katika nafasi yake ya uwalii, kisha mashahidi watapatikana tu, sawa. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yanasuniwa katika masala ya ndoa ni kuwaomba wale watu wema wahudhurie katika kufungwa ndoa, sawa sawa. Watu wema kwa maana mashekhe, wanawazuoni, wacha Mungu wanafahamika, sawa sawa, wahudhurie katika nini? Katika ndoa. Lengo ni nini au hikma ni nini? Hikma ni kwamba ikitokea kuna shida katika wale mashahidi, pengine kuna mmoja hazijakusanyika kwake sifa mbili mpaka tatu, basi wale waja wema waliohudhuria pale, sawa, watakava ile nafasi ya wale mashahidi. Tamam. Kwa sababu gani? Kwa sababu nao pia watakuwa wanaona, wanashuhudia, kwa hiyo nao pia watakava ile nafasi. Kwa hiyo ndoa itakuwa nini? Imeshuhudiwa na wale mashahidi waliochaguliwa, lakini pia imeshuhudiwa na watu wengine ambao kwao pia zimekusanyika sifa ambazo zinatakiwa kwa mashahidi. Tamam. Haka Sheikh akasema wala wikhtalla fi shahidaini, lau kama litakosekana katika hao mashahidi wawili, au fi ahadihima, au katika shahidi mmoja, shartun, sharti lolote, min shuruti shahada, katika yale masharti ya ushahidi, lam yasiha nikahu, ndoa haitoswihi, ndoa haitoswihi. Tamam. Lakini sharti la uadilifu tumelizungumzia tayari na liko wazi, kwa maana halina ulazima huo. Tamam. Ikiwa kuna mashahidi ambao ni mafasiki watupu, wote ni mafasiki, basi watachaguliwa wawili katika wao watakuwa ni mashahidi. Lakini ikiwa kuna mashahidi ambao ni mafasiki na wengine waadilifu, hakuna haja ya kuang'ang'ania mafasiki, hata kama inaswihi hilo, lakini hakuna haja, watafute wale ambao ni waadilifu. Tamam. Lakini katika mlango wa dharura inafaa mawali mashahidi, inafaa mashahidi kuwa ni wale ambao ni mafasik. Tamam. Hakadha. Akaendelea kusema wayasihu nikahu, na inasihi ndoa bibnai zawjaini, sawa, kwa ushahidi wa watoto wawili wa wale wanandoa wawili. Kwa maana gani? Mume ana mtoto na mke mtarajiwa pia ana mtoto, kwa maana wote walitangulia kuwa na ndoa huko nyuma zikavunjika, sasa wanaoana watu kama hao, na kila mmoja ana mtoto, sawa. Sasa watoto wa hawa watu wawili, huyo mume anayeoa na binti anayeolewa wanafaa kuwa ni mashahidi. Tamam. Wa aduwaihima, na maadui wa hao wanandoa wawili pia wanafaa kuwa ni mashahidi. Tamam, wale watu ambao ni maadui wao. Tamam, hakadha. Wa bimasturai aladalati, na watu wawili ambao uadilifu wao umejificha, uadilifu wao umejificha. Kwa maana vipi? Uadilifu wao umejificha kwa maana sio hawafahamiki kwamba ni waadilifu, wanafahamika kuwa ni maadilifu, lakini katika nafsi zao ni mafasik. Tushawazungumzia kule nyuma, si ndio? Ndio wa bimasturai aladalati, watu wawili ambao uadilifu wao umestirika, kwa maana uadilifu wao unafahamika kwa watu, sawa, haujaondoshwa kwa watu, lakini wao wenyewe katika nafsi zao ni mafasik. Tamam. Ndio Sheikh akasema wahuma, na hao watu wawili ambao uadilifu wao umestirika, almarufani biha, ni wale wenye kufahamika kwa huo uadilifu, dhahira, kinje au kwa hali ya nje, kwa maana watu wanafahamu kwamba hawa ni waadilifu. Sawa. Bi an lam yuraf lahuma mufassiqun, bi an lam yuraf, kwa kutokufahamika, lahuma, kwa wawili hao, mufassiqun, kutofahamika sifa yoyote inayowatia katika ufasik. Kwa maana watu hawafahamu kwamba watu hao wana sifa moja miongoni mwa sifa za ufasik. Sawa sawa, wanawafahamu kwamba ni waadilifu, hata kama wao wenyewe pia katika nafsi zao watakuwa wanajua kwamba nini kuwa ni mafasik, lakini kwa kuwa watu Wanawafahamu kuwa ni waadilifu, basi haina shida yoyote. Tamam, hakadha ndio akasema wahuma, na hao wawili ambao ni masturai ala adala almarufani biha, ni wale wenye kufahamika kwa hiyo sifa ya uadilifu, dhahiran, kwa hali ya nje, kwa maana kwa watu, bi an lam yuraf, kwa kutofahamika, lahuma, kwa wao, mufasiqun, sifa yoyote yenye kuwatia katika ufasik. Tamam, hakadha. Azawju, mume, yushtaratu fi zawji alikhtiyaru, sawa, kuna shurutishwa fi zawji, kwa mume alikhtiyaru, khiyari, wadhukuratu, alikhtiyaru khiyari, kwa maana mtu aoe kwa khiyari yake, wadhukuratu, na wanaume, yaqinan, kwa yaqini, kwa maana uthibiti ule wanaume wake kwa yaqini, kwa maana khuntha afai kuwa mume. Wataayinu, na kufahamika, wataayinu, na kufahamika kwamba yupi ambaye anaoa, sawa sawa, kufahamika kwamba anayeoa ni yupi, sawa. Lau kama wali atasema zawajtu ibnati ahadakum, nimemwozesha binti yangu mmoja wenu katika nyinyi. Ikiwa watu wako zaidi ya watatu, kwa maana wako watu watatu, wanne mpaka watano, kisha wali akasemaje? Zawajtu ibnati ahadakum, nimemwozesha binti yangu mmoja katika nyinyi, ndoa hapo haiswihi. Tamam, ndoa haiswihi hata kama atakuwa amenuia kwamba nimenuia mtu fulani, kasema vile ahadakum, nimemwozesha mmoja katika nyinyi, lakini amemnuia mtu fulani, pia haiswihi. Kinyume na kuozesha. Kuozesha kivipi? Akisema nimekuozesha mmoja katika mabinti zangu, kisha akawa amemnuia kwamba ni binti fulani, hapo ndoa inaswihi. Sawa. Lakini katika upande wa mume inabidi mume afahamike ni upi. Sawa. Kwa akisema nimemuozesha binti yangu mmoja wenu, na hao wanaoambiwa hivyo hapo watu watano, sita, saba, hapo ndoa haijaswihi. Kwa sababu gani? Lazima mume afahamike, ndo wataayinu, na kufahamika huyo mume kuwa ni fulani. Tamam. Lakini upande wa mabinti haina shida yoyote. Kikubwa awe amemnuia ni binti fulani. Sawa sawa. Upande wa mabinti haina shida yoyote, anaweza kumwambia yule mume mtarajiwa, nimekuozesha mmoja katika mabinti zangu, basi na kumtaja jina. Sawa, lakini ameshamnuia kwamba ni Fatima au ni Amina au ni Khadija. Tamam, haka. Wa ilmuhu bismi almar'ati, na kunashurutishwa kufahamu mume bismi almar'ati, jina la mkewe, afahamu kwamba ni jina fulani, au ainiha, au dhati ya mkewe, kwa maana awe anamjua yuko hivi mwembamba au mnene. Sawa sawa. Si alishamuona. Wa an la yakuna muhriman, na mume asiwe ni mwenye kuhirimia bihajjin, ibada ya hija, au umratin, au ibada ya umra. Wa adamu almahramiyati bainahu wa baina az-zawja, na kukosekane uharamu, kwa maana kusiwepo uharamu wa kuoana bainahu, kati ya mume, wa baina az-zawja, na kati ya mke. Tamam. Ndio akasema bi an la takuna min almuharramati alayhi, kwamba asiwe huyo mke min almuharramati alayhi, ni katika wale wanawake ambao ameharamishiwa kuwaoa ala tabidi, moja kwa moja, ala tabidi, moja kwa moja, au min jihati aljam'i, au katika upande wa kukusanya, au min jihati aljam'i, au katika upande wa kukusanya. Tamam. Wale ambao ni haramu kuwaoa moja kwa moja tutakuja kuwasoma huko mbele, mtawaona. Tamam. Lakini pia uharamu katika upande wa kukusanya ni vipi? Kwamba unafaa kumuoa mwanamke fulani, lakini haufai kumkusanya na mwanamke fulani, kwa maana ukawaoa wote kwa pamoja. Sawa. Mfano wake unaruhusiwa kumuoa binti, lakini hauruhusiwi kumuoa na mama yake. Utakapomuoa binti sawa, ishakuwa ni haramu wewe kumuoa nani? Mama wa yule binti. Lakini pia unapomuoa binti ambaye ana mtoto, sawa sawa, ni haramu kumuoa na mtoto wake. Sawa. Lakini pia kumuoa binti na dada yake ni haramu, lakini kumuoa mmoja katika wao inaruhusiwa. Sawa.
Inaruhusiwa. Umeenda kuposa sehemu, mke huyo mtarajiwa ana kabinti kama makamu, wewe naye mnaendana au unafaa kumuoa, umepanga kumposa mama, lakini ukamwona binti ya ananifaa huyu, unabadilisha posa, unamuoa binti, sawa, sheria inaruhusu. Lakini kumuoa mama kisha baadaye uje kumuoa na binti yake haifai. Sawa sawa. Vile vile pia binti kisha baadaye ukaja kumuoa mama yake pia haifai. Sawa. Vile vile pia binti na dada yake, binti na shangazi yake haifai. Kwa hiyo kusiwepo haramu kati ya mume na kati ya mke, kwa kuwa bi an la takuna min almuharramat, kuwa asiwe huyo mwanamke, bi an la takuna, kuwa asiwe huyo mwanamke min almuharramat alayhi, ni katika wale ambao wameharamishwa kuwaoa, alayhi, juu ya yule mwanaume, ala taabidi, moja kwa moja, au min jihati aljami, au katika upande wa kukusanya. Tamam. Walahu an yuwakkila ghairahu fi qabuli nikahi lahu, walahu, na anaruhusiwa mume au inajuzu kwa mume an yuwakkila ghairahu, kumwakilisha mtu mwingine, fi qabuli nikahi lahu, katika nini? Kumkubalia ndoa yake. Katika nini? Kumkubalia ndoa yake. Kwa maana wali ndo anaozesha, si ndio? Kikawaida wali ndio anaozesha, kisha yule muoaji ndo anakubali ndoa, si ndio? Sasa inapotokea yule muoaji ana dharura au pengine yuko mbali na hataki kuchelewesha jambo la kuoa, basi anaruhusiwa kumwakilisha yule mtu aliyekuwa karibu, akamwakilisha akamkubalie ndoa yake. Tamam. Na hapa kuna tofauti. Wakili anapoenda kukubali ndoa atasemaje? Atasema qabiltu nikahaha lahu, nimeikubali ndoa ya huyo binti yako, lahu, kwa yule aliyeniwakilisha. Tamam. Na wali pia anapomuozesha wakili, kwa maana anapomuozesha yule mtu ambaye nini amewakilishwa, atasemaje? Atasema zawajtu muwakkilaka fulanan ibna fulanin binti fulanatan binta fulani. Kwa maana zawajtu muwakkilaka, nimemuozesha yule aliyekuwakilisha, sawa, fulanan ibna fulani, ambaye ni fulani bin fulani, binti, nimemuozesha huyo binti yangu fulanatan binta fulani, fulani binti fulani. Tamam. Wali atasema hivyo, kisha yule mwakilishi, yule wakili atasemaje? Qabiltu nikahaha lahu, nimeikubali ndoa ya binti yako kwa yule aliyeniwakilisha. Tamam. Hakadha, inabidi lifahamike hilo, sawa. Lakini ikitokea mistake, wakili akasema zawajtuka binti fulanatan binta fulani, kisha yule wakili ambaye hana akili naye akasemaje? Qabiltu nikahaha, basi nakuwa baba au wali amemuozesha huyu wakili. Kwa hiyo inabidi pachungwe hapo, inabidi pafahamike matamshi yake yako vipi. Tamam. Wali atasemaje? Na kuozesha. Wali atasemaje? Wali atasema namuozesha aliyekuwakilisha ambaye ni fulani bin fulani, namuozesha binti yangu fulani binti fulani. Sawa. Wakili atasemaje? Nimekubali ndoa ya binti yako kwa yule aliyeniwakilisha. Sawa sawa. Hiyo ni kwa Kiswahili. Kiarabu ni vipi? Zawajtu muwakkilaka fulanan ibna fulanin binti fulanatan binta fulanin. Sawa. Wali atasema hivyo. Yule wakili atasemaje? Qabiltu nikahaha lahu, nimeikubali ndoa ya binti yako kwa yule aliyeniwakilisha. Wa ila huna antahi, alkamalu lillahi wal ismatu lil anbiya wan naqsu lana wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.